Kampuni ya Vanilla International Limited ilikuwa imealikwa katika ubalozi wa UAE pale Dubai. Tulikuwa tumealikwa na Mheshimiwa Balozi Idi Sefu Bakari. Sasa mwaliko ule ulikuwa ni mwaliko kwa ajili ya kutufungulia soko la vanilla, lakini pia na soko la spices na mazao mengine. Sisi kama kampuni ya Vanilla International Limited tulikuwa tayari toka zamani, kabla tujaanza kulima zao la vanilla, tulikuwa na soko la vanilla. Tulikuwa na soko la vanilla ambalo bei ilikuwa takriban shilingi milioni 1. Lakini imekuwa bahati baada ya kupata mwaliko ule wa ubalozi wetu ambao uko pale Dubai, tuliona na tuliweza kukutanishwa na ile inaitwa B2B, yani biashara kwa biashara au wafanyabiashara kwa wafanyabiashara. Tuliweza kukutana na tukaingia mikataba mikubwa na makubaliano makubwa na makampuni ambayo yako pale UAE, yani pale Dubai. Makampuni yale tumeingia nao mkataba wa kununua vanilla kwa mfululizo miaka zaidi ya 5 na mikataba ile ni mikataba ambayo Watanzania wakiweza kuchangamkia fursa ambazo tumekuwa tukizitangaza, hususan fursa ya zao la vanilla, ni kwamba nchi itaenda kukomboka. Wenzetu wa Kenya watatuonea wivu sana, kwa maana wao pale vanilla haikubali. Wenzetu wa Nigeria watatuonea wivu sana, kwa maana uchumi ambao utaenda kuwa kwa Tanzania endapo watu wa takribani 500,000 watalima vanilla, ni tayari uchumi wa Tanzania utapaa kuzidi uchumi wa Nigeria. Na nasema hivyo kwa sababu pale Dubai tumekuta vanilla inauzwa kwa dirham 3,000. Dirham 3,000 kwa fedha ya Kitanzania ni sawa na shilingi milioni 2,100,000 kwa kilo moja. Sasa kitendo cha Watanzania ambao wamezoea kulima mazao ambayo kilo moja yanauzwa shilingi labda shilingi 500, shilingi 1,000, shilingi 2,000. Sasa hivi tungependa Watanzania waweze kuswitch kutoka kwenye kulima mazao yale ya waliozoea wanaoita mazao mkakati, waende kwenye kufanya kilimo biashara, kilimo ambacho kitawatoa watu kutoka hatua moja mpaka hatua ya 1,000. Sio hatua moja mpaka hatua ya pili, ni hatua moja mpaka hatua ya 1,000. Tujaribu kuchukua hesabu moja hapa. Kwa kampuni yetu ya Vanilla International Limited ambayo imekuwa ikilima vanilla na mradi wetu ambao uko pale Zanzibar ambao unaitwa Vanilla Village Zanzibar. Lakini pia tumekuwa tukilima vanilla hapa Dar es Salaam, Kunduchi na maeneo mengine mbalimbali. Sasa tumeona mmea mmoja wa vanilla unazalisha zaidi ya kilo moja ya vanilla. Sasa jaribu kuimagine kama mtu ana mimea 1,000, maanake ni kwamba ataweza kupata mimea vanilla kilo 1,000. Sasa kilo 1,000 za vanilla maanake ni kwamba mtu ataweza kupata zaidi ya bilioni 1 fedha ya Kitanzania. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mmea wa vanilla ukiwa umekuzalishia kilo moja, Manake ni kwamba umezalisha zaidi ya shilingi milioni 1, kwa sababu kama kampuni ya Vanilla International Limited lazima tununue vanilla kwa bei ya chini kidogo, angalau ya shilingi milioni 1, ili sisi tuende kuuza na tukapata faida.